Sasa kija hapa unaweza ukaja kwenye section ya kufanya sales. Ikiwa umepata mteja unataka umuuzie hichi kifaa, unaweza kuweka product zaidi ya moja. Utafanyaje? Ni click section ya sale, kisha na click add sale, kisha uta click add customer. Hakutakuwa na customer, kwa hiyo utaangalia customer kama na utafill details za customer. Unaweza kuweka majina yake na ukaweka namba zake za simu, ukaweka email na address ikiwa na location, ikiwa vitu hivyo vyote ni applicable kwako, kwa sababu taarifa za msingi za mteja ni muhimu, lakini naweza kaweka taarifa zile ambazo ni muhimu zaidi. Mfano, click kwenye add, kisha nikachagua labda mteja tayari nishamsave ndani ya simu, kwa hiyo naweza nika click tayari moja kwa moja inakuwa imeadd. Kwa hiyo unaweza kaongeza email address na physical address, save, atakuwa selected hapo, kisha uta choose product ya utaadd. Unaweza ka adjust quantity ya product, labda amenunua mbili, utaona bei ina change, au amenunua moja hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza kushuka pakati ni kama amelipia cash, umemfanyia discount. Kwa mfano amenunua mbili ukamfanyia discount ya 5,000, kwa hiyo utaiweka hapa hiyo discount ya 5,000, si lazima. Kwa hiyo maana yake atatakiwa kulipa 95,000, kwa hiyo utaweka 95, sawa. Lakini kama mteja alipa chini hapo, labda akalipa 70,000, basi utaweka 70,000 ambayo amelipa, halafu itahesabu kama deni ambalo limebakia. Kwa hiyo unaweza ka click next, unaona click next, unaona hapa. Kwa sasa hii ni sehemu ya receipt ambayo unaweza kaiprint. Ile receipt ukiangalia haina logo, ni kwa sababu hakuseti shop kuwekea logo. Kwa hiyo unaweza kaweka logo ya shop. Unaweza ka close tu moja kwa moja hapo, alafu karudi tena ukaona kwamba amelipa. Sasa kwa mfano kama mteja amelipia kiasi cha fedha ambacho hakikukamilika, kwa hiyo unaweza ka click labda mteja ukaselect product aliyonunua, sawa, labda amenunua product mbili, lakini alipia 70,000, unaona alipia 70,000, maanake outstanding itakuwa ni shilingi ngapi? Unaweza ka click process, kisha utaangalia receipt. Kwa hiyo amount due deni niko hapa, kwa unaweza ka close for next time. Kwa hiyo huyu mteja unaweza ukamcheki kwa wakati wowote utakapotaka kuwajulisha wateja wako kuhusiana na malipo. Hapo utakuwa umemaliza kufanya sale kwa namna. Sasa katika section ya expense, hapo unaweza kaweka matumizi yako kwa siku. Kwa mfano, unaweza katengeneza category labda chakula, baada click chakula, then ukaichoose ukaweka kiasi cha fedha 2,000 kwa siku, kisha unaweza kaweka maelezo na save. Kwa hiyo hii ni service, ni expense, matumizi ambayo imetumika katika ofisi yako kwa siku. Kwa hiyo ukirudi hapa on, unaweza kuona kuna ripoti zimeongezeka na kadhalika, unaona.